Diamond Platnumz kurejea na kutoa wimbo mwingine tena. Sasa utakumbuka kwenye interview ambayo aliifanya kwenye kituo chake cha Wasafi, aliweza kuzungumzia wimbo huu pale alivyoulizwa swali kuhusiana na Mwarabu Fighter. Huyu alikuwa ni mlinzi wake wa zamani, na unafahamu Mwarabu aliondoka Wasafi na kukuwa na statement yoyote ama kauli yoyote kutoka kwake kuzungumzia swala hili la Mwarabu kuondoka Wasafi. Utakumbuka mengi yalizungumzwa, watu wakasema pengine kaondoka kwa sababu alitembea na mpenzi wa Harmonize Sara, na hizi zilikuwa ni rumors kubwa sana ambazo zilisambaa sana, watu wengi waliongea sana kuhusiana na hili. Sasa Diamond alijibu kupitia interview hii akasema kwamba swala la Mwarabu amelizungumza kwenye wimbo wake mpya ambao anapanga kuutoa punde tu akirejea kutoka Korea ambako alikuwa ameenda kwa ajili ya kutumbuiza. And finally Diamond amerejea na ameweza kuweka kipande kifupi kwenye akaunti yake ya Instagram, kipande cha wimbo huu. Kwa mfano, ameweza kuzungumza swala la yeye kutoonana na watoto wake, akihusisha masuala ya mapenzi yake na Zari the Boss Lady, na akazungumzia vile vile issue ya Mwarabu kuondoka Wasafi na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa pengine nyimbo hii itakuwa na majibu mengi ya maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Diamond Platnumz, pengine hakuyaweka wazi kupitia interview ambayo aliifanya, lakini kwa sasa hivi ameweza kushare kipande kifupi, and of course ukisikiliza unaweza ukawa umeshaanza kupata picha vitu vingapi pengine vitazungumza humo kwenye wimbo huu. Ni wimbo fulani ambao of course unahuzunisha kwa namna moja ama nyingine kutokana na vile vitu ambavyo Diamond ameviimba humo ndani. Una mtazamo gani wewe ambaye ni shabiki wa Diamond? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.